Ni offside pale. Play to whistle. Wewe sikiza tu firimbi. Hata kama ako offside, wewe nenda na yeye. Unaona? Usiinue ati mkono ati kwanza una slow ama unasimama. Ah ah. Wewe cheza tu na firimbi. Wewe kuwa tu firimbi tu nina kuguide. Ukisikia tu firimbi, hiyo sasa ni kama firimbi ya nini? Nini firimbi ya bendera tu ninafanya watu wasimame. Lakini kama haijapulizwa hamwezi simama. Kwa hivyo refa tu akisikia tu firimbi, hata uone assistant pale ameinua kibendera, we ignore. We player ignore. Kama hujasikia firimbi hiyo kitu. Wachaneni na refa. Unaona venye ati akicall tu na muende, "Hey refa nini nini?" Hata kama amewaambia wewe kumwambia tu kitu tu. Wewe
Thank you.
Tumekutana tena fainali sasa, mmepambana ndio fainali, unaizungumziaje sasa? Manake leo imekuwa kwa mbinde, kwa tabu, lakini mmefaulu. Pongezi nyingi sana.
Asante. Finally we must win.
Aha.
Tutajituma kuliko venye tumejituma leo.
Aha. Na mechi ya leo mnazungumziaje? Manake ilionekana kuwa ni mechi ngumu, lakini mkatoka nyuma mkapata ushindi wa magoli 2-1.
Game ni 90, tulijituma hatukulose hope.
Na kuna huyu dada mnene huyu anaitwa nani huyu? Na Mwavo.
Bobby.
Ni Bobby.
Ndio.
Unazungumzaje kumuhusu?
Ni stima. Ule ni stima.
Si stima.
Dawa yake ni kummark.
Ehe.
Dawa yake ni huyu. Na alimakiwa hajafanya
Na kipa umefanya kazi kubwa sana. Ndio Njeri ama Wanja?
Wanjara.
So ni Wamboi he. Kazi kubwa umefanya leo. Makombora, kudaka na hata naona teammates wakikupongeza. Mwanzo pongezi pia vile vile kwa kazi nzuri. Kwa mtazamo wako, unazungumziaje kuelekea sasa fainali baada ya kuwajibika pakubwa leo hii?
Finali ni kujituma tu na kujiaminia. So hiyo tumeiwekea must win ndo at least tuende home na kawin.
Aha.
First of all nashukuru Mungu kwa win yenye ametupea leo ndo tuingie finali.
Aha. So ni Barcelona kutoka
Laikipia Central.
Laikipia Central. Sawa, asante sana.
Hapa ukiweka ice. Hata hiyo mgongo tena. Nini nilifanya? Una yeah.
Coach, naona mmepiga hatua fainali.
Aha.
Nimekuwa nikimtazama akitoa ushauri, nimemnasa tayari kwa sauti.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje sasa ushindi wa leo kuelekea sasa fainali dhidi ya wapinzani wenu?
Kwanza ushindi wa leo ni historia mbili tumefanya. Kitu ya kwanza kuvuka semifinali. Hatujawahi vuka semifinali.
Wow.
Historia ya pili, kila semifinali tulikuwa tunapigwa na Wiyeta na leo tumewapiga wao semifinali. Ya tatu ni kwamba tumefunga mabao mengi sana kufikia sasa kuliko timu nyingine yoyote.
Na ni rekodi kubwa hii.
Yeah.
Aha. Unazungumziaje kuhusu wasichana wako katika taratibu za kuweza kuwa na utulivu mchezoni wakati ambapo kuna pressure?
Kidogo kuna wawili watatu ambao ni wachanga sana, hawajakuwa kwa mashindano na wao sasa najua ile kitu ni wakipata ule ukomavu. Like, kama leo wamecheza na Wiyeta na ni timu ambayo imekomaa sana. Kwa hivyo natarajia pia kesho watulie. Kwa hivyo tunaenda kuwa na kusemezana na wao watulie kabisa, wacheze tu mchezo wao wanaozoea.
Aha.
Kwa sababu sasa saizi hatuna pressure, tumemake hatua ingine. Ile ya kesho Mungu naye ataleta tu.
Asante sana, kila la heri.
Asante.
Shukrani.
Kudance. Hello, hello.
Mambo.
Nani najisikia kutoka kwa Hello. Tuendeni. Bas. Ndio hiyo tunatoka, tushatoka. Manze, tumetoka. Manze.
Twendeni tupatane pale. Shujaa. Ndio mjipate kwa shujaa. Mimi ni shujaa. Amen. Hata wako anajua wao.
Coaches, vipi lakini? Moranga naogopa kuongea.
Okay.